Unataka kwenda nyumbani?
Eh.
Sawa, tunakuruhusu uende nyumbani, lakini si bure bure, kwa masharti au pasi kuzungumza lolote. Nenda ukiwa kimya.
Mama mdogo, shikamoo.
Marahaba.
Mwendeleaje hapa?
Hatuna neno.
Mama mdogo, mimi nimekuja.
Habari za huko?
Kule kwema tu, lakini si kwema.
Ndio maana nakuona una mizigo kweli.
Mama mdogo, mimi nimekuja hapa.
Ehe.
Naona nitakuwa mkazi wa hapa.
Eh?
Eh.
Yamekuwa kwaje tena huko?
Mama mdogo, kule kwangu imekuwa ni shida tupu saa hii. Na mume wangu ndio huyo alisafiri, niko peke yangu, nimekuwa muoga ile ajabu. Sina amani kabisa hapo ndani ya nyumba.
We. Jamani, hata wewe na wewe umekuja hapa kwangu tena.
Itabidi, mama mdogo.
Itakuwaje hii? Maana juzi tulipata mgeni kutoka huko mjini, mtoto wa dada yangu. Alikuwa yuishi huko mjini. Sasa hata sijui itakuwaje na nyumba yangu ndio hii mnaiona. Daniel ndio huyo anaishi hapa, alikuja kuishi hapa. Haya, huyo sister yake naye kazini yake kutoka Mombasa alikuja naye akaishi hapa hapa. Haya, na wewe pia unataka kuja kuishi hapa.
Mimi mama mdogo nakwambia niko hapa, hata kama nikulala chini nilale chini, lakini kule kwangu naitwa sirudi.
Lakini wacha tu nikubali. Wacha tu nikubali kwa sababu hii shida inayoendelea inaotukumba tunaweza kutatua sisi tukiwa sote hapa.
Jamani, hata nimerudi tena hapa. Ah, shida gani hii?
Mtoto wenyewe atakuwa ameenda wapi huyu? Unajua mama mdogo, yule Damari unaliona ile majini.
Aliona?
Eh. Lakini nikamdanganya ni mwenda wazimu. Inaonekana ni kama aliyaona lakini hayakutaka kumdhuru wala kumuonesha lolote la maajabu. Nikamdanganya ni mwenda wazimu. Sasa sijui kama atakuwa ni hayo hayo yameamua kumpoteza mtoto wa wenyewe. Mama mdogo, hapa kuna kibarua kikubwa.
Mbona hata ndipo imekuwa shida yenyewe hii, Mungu wangu.
Atakuwa ameenda wapi mtoto wa watu huyu?
Mahali mpaka kule shambani ambapo alikuwa anamtembeza juzi, sikumuona.
We,
Au kusikia dalili zozote kumhusu huko?
mimi sikusikia lolote kabisa. Sasa atakuwa ameenda wapi jamani mtoto?
Hai. Dainus, unamaanisha kwamba yaani watu ambao tulikuwa tunakutana nao hawakukwambia kama walimuona?
Hakuna mwenye amenipa habari yoyote kabisa. Kila utakayemuuliza hata mwanzo wanasema hawamjui.
Hai.
Mmemwona?
Ah, tumuone wapi?
Tumuone wapi mamdogo?
Ah. Umemtafuta kila mahali huko.
Nimemtafuta mpaka kule na sikumuona, huko na sikumuona.
Aya. Ah. Atakuwa ameenda wapi?
Jamani.
Ai ai ai.
Mimi nimeshuka mpaka huko chini mtoni kote kule kwa wale wana nimemkosa kabisa.
Na vile ni mgeni jamani.
Hai.
Kama alienda kwao na hawa
Sasa anaweza enda kwao bila taarifa.
Hawezi kwenda kama hajaniambia.
ama alitekwa na hao madude.
Aya.
Hata pale ndio nyumbani nimeshafika jameni. Jamani, hata nimerudi tena hapa. Shida gani hii?
Hauwezi enda nyumbani kirahisi rahisi, unatakiwa uende mpaka kwenye jiwe kuu karibu na shamba lenu. Nenda ukalichape hilo jiwe mara tatu, utakabidhiwa bidhaa. Hiyo bidhaa iko na zana zote, zana za kichawi, zana za usafiri. Tumia hiyo bidhaa kukabiliana na majini ambayo yako nyumbani kwenu. Nenda, nenda,